Zaidi ya familia 3,000 zimeachwa bila makao baada ya serikali kutekeleza amri ya kuzibomoa nyumba zao mtaani Msambweni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Matinga ya kubomoa yaliwasili mapema na kuwapata wenyeji ghafla wasiweze kuokoa mali yao. Kinara wa Azimio Raila Odinga amekashifu ubomozi huo na kumkumbusha Rais William Ruto kuhusu ahadi aliyotoa kuhusu ubomozi. Kama anavyoarifu Francis Mtalaki, viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wamedai kuwa serikali imewahadaa, wakidai mazungumzo kati yao na kampuni ya Sparkle yalikuwa yanaendelea.
Mapema hii leo matingatinga yenye uwezo wa kubomoa kwa haraka yalikuwa tayari yamefika tena kwa vishindo katika mtaa wa Msambweni, Voi, kaunti ya Taita Taveta. Amri na ilani ya kuwataka kuondoka ilikuwa inatekelezwa chini ya uangalizi wa maafisa wa polisi waliokuwa hapa kukabiliana na yeyote atakayeleta pingamizi. Hii ikawa siku ya kiyama kwa maelfu ya wenyeji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta waliokuwa wakiishi hapa.
Stuka, tinga imefika, mapolisi wamefika, wakaanza kubomoa chuo yangu hapa. Nikauliza ni nini inaendelea, hawaongei na mtu, watu walikuwa wanalala. Si tukastuka tu nyumba zinaanza kubomolewa, na hata wazuii, hata ukiwaambia ngojini tutoe vitu, hawataki kusikia mambo kama hiyo.
Tumekuta tu watu wametuamkia, wakaanza kufumua nyumba zetu, hata zinafumuliwa zikiwa na vitu ndani, watoto.
Ubomozi ukaendelea pasi na kujali nyumba za watu, shule au hata makanisa yaliyokuwa yamejengwa hapa. Wenyeji siku nzima wamekuwa wakijaribu kuokoa chochote, wengi wao wakisalia kukadiria hasara ya mamilioni ya fedha. Ubomozi huu ukiwaacha katika njia panda, shule zinafunguliwa wiki kesho, mzigo wa karo unawakodolea macho. Zaidi ya hilo, hii leo watalazimika kustahimili kibaridi kutoka milima ya Taita.
Hatujui hata mahali tunaenda, kwa sababu kama mimi Azmi niko na mtoto anaenda form 1. Kwa hivyo kwangu ni bomb blast, kwa sababu yale nilikuwa ninapangia mtoto wangu ya kwenda shule nakuwa affected kwa upande mwingine.
Suluhu la kudumu liko katika NLC, National Land Commission. Hii kesi iko na National Land Commission, National Land Commission na Sparkle na County Government wako na ufahamu mwafaka kuhusiana na swala la Msambweni.
Wanadai hakuna notisi waliopewa na kwamba baadhi yao wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 18 na wanachofahamu ni kuwa kuna mgogoro kati yao na kampuni ya Sparkle Limited wanaodai umiliki.
Hii mali ambayo imeharibiwa ni ya zaidi ya milioni 200, na kama zao ni milioni 10 ama milioni 12, hata ziwe milioni 20, watu wangeliambiwa na wangelichanga hiyo pesa. Sisi kama watu wa Voi tungechanga hiyo pesa na wakarudishiwa na watu wakabaki katika manyumba zao.
Natoka hapa naenda wapi? Hizi nyumba unaona tumejenga jenga na ndo zinabomolewa, bado hatujamalizia loan. Bado tunadaiwa malon. Ni nifanye kazi kidogo kidogo, nikusanye, nitoe, nilipe school fees na bado nibakishe nilipe loan.
Ubomozi huu umepokea lawama kutoka pande tofauti. Kinara wa Azimio Raila Odinga amekashifu ubomozi huo na kumlaumu Rais William Ruto kukosa kutekeleza ahadi yake kuwa hakuna ubomozi utakayofanyika chini ya utawala wake, kwenye taarifa aliyotuma kwa vyombo vya habari. Viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta kwa upande wao wameilaumu serikali kwa kile walichodai kuwa serikali imewahadaa licha ya misururu ya mikutano waliyofanya na kuahidi kuwa hakuna makazi yatabomolewa, ila eneo walilokuwa wakipigania limegeuka kuwa vifusi.
Lakini leo ya asubuhi hii nimejaribu kupiga simu kila pembe, hata hao viongozi wetu ama maofisa wa serikali kuu wanafanya kazi hapa Taita na Taveta hawana haja na nyinyi. Maanake nimejaribu kuwapigia wote, hakuna yote anayepokea simu yangu kama gavana.
Hili tunalicondemn na tunataka kusema hivi kwa serikali ya William Ruto, kama hii ndio mpango wa serikali wa kuumiza wananchi wa kawaida, tunampatia notice Rais William Ruto na mawaziri wake na maofisa wake, ma county commissioner hawawezi fanya kazi kinyume na viongozi waliochaguliwa. Walijua mambo haya yatatendeka, hawamwambii governor, hawamwambii mbunge, hawamwambii MCA. Wao wananyamaza, wanajificha, wanazima simu, hawachukui simu zetu.
Wenyeji walioathirika sasa wanataka serikali iwalipe fidia. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.